Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limemwaga rasmi aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro Mei 10 mwaka 2023 baada ya kustaafu utumishi ndani ya jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria mwezi Machi mwaka 2023. Sherehe za kumwaga IGP mstaafu Balozi Simon Sirro zilifanyika katika chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam DPA kilichopo Kurasini jijini Dar es Salaam kwa gwaride maalum la kumwaga, ikiwa ni utaratibu wa jeshi la polisi kuaga kwa gwaride maalum viongozi wa polisi waliofikia cheo cha kamishna wa polisi na Inspector General wa polisi. Sirro ameagwa kwa kukagua gwaride la heshima pamoja na gwaride kuchora umbo la omega kuonyesha mwisho wa utumishi wake. Polisi imesema IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro alitumikia jeshi la polisi kwa miaka 30 tangu tarehe 19 Februari mwaka 1993 alipojiunga rasmi hadi kustaafu mwezi Machi mwaka 2023. Na ni mkuu wa jeshi la polisi wa 10 kuliongoza jeshi la polisi tangu uhuru uliongozwa kuanzia tarehe 28 Mei mwaka 2017 hadi tarehe 20 Julai mwaka 2022 na kupata mafanikio makubwa kwenye mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu, ikiwemo kukomesha vitendo vya mauaji vilivyokuwa vikitokea wilayani Kibiti na maeneo mengine pamoja na kupunguza uhalifu hapa nchini. Wakuu wa jeshi la polisi waliomtangulia ni IGP mstaafu aliyeagwa Shaidi ambaye ni IGP wa kwanza tangu uhuru uliongozwa na jeshi la polisi. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limemwaga rasmi aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro tarehe 10 Mei mwaka 2023 baada ya kustaafu utumishi wa ndani ya jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria mwezi Machi mwaka 2023. Sherehe za kumwaga IGP mstaafu Balozi Simon Sirro zilifanyika katika chuo cha taaluma cha polisi Dar es Salaam DPA kilichopo Kurasini jijini Dar es Salaam. Sherehe hizo zilifanyika kwa gwaride maalum la kumwaga, ikiwa ni utaratibu wa jeshi la polisi kuwaaga kwa gwaride maalum viongozi wa polisi waliofikia cheo cha kamishna wa polisi na Inspector General wa polisi. Sirro ameagwa kwa kukagua gwaride la heshima pamoja na gwaride kuchora umbo la omega kuonyesha mwisho wa utumishi wake. Polisi imesema IGP mstaafu Balozi Simon Sirro amelitumikia jeshi la polisi kwa miaka 30 tangu tarehe 19 Februari mwaka 1993 alipojiunga rasmi na hadi kustaafu mwezi Machi mwaka 2023. Na ni mkuu wa jeshi la polisi wa 10 nchini Tanzania kuliongoza jeshi la polisi tangu uhuru na ameliongoza kuanzia tarehe 28 Mei mwaka 2017 hadi tarehe 20 Julai mwaka 2022 na kupata mafanikio makubwa kwenye mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu, ikiwemo kukomesha vitendo vya mauaji vilivyokuwa vikitokea wilayani Kibiti na maeneo mengine pamoja na kupunguza uhalifu. Wakuu wa jeshi la polisi waliotangulia ni IGP mstaafu Eliwaga Shaidi ambaye ni IGP wa kwanza tangu uhuru aliyeliongoza jeshi la polisi Tanzania kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1970. IGP mstaafu Hamza Azizi alianzia mwaka 1970 hadi mwaka 1973. IGP mstaafu Samuel Ipundugu alianzia 1973 hadi 1975. IGP mstaafu Philemon Maya yeye alianzia 1975 hadi 1980. IGP mstaafu Solomon Liani yeye alianzia 1980 hadi 1984. IGP mstaafu Omar Maita alianzia 1996 hadi 2006.
IGP mstaafu Saidi Mwema yeye alianzia mwaka 2006 hadi 2013, na IGP mstaafu Ernest Mangu yeye alianzia mwaka 2013 hadi 2017. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limemwaga rasmi aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro Mei 10 mwaka 2023 baada ya kustaafu utumishi ndani ya jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria mwezi Machi mwaka 2023. Na waziri wa maji Juma Aweso amewasilisha bungeni mkadirio wa mapato ya matumizi ya fedha Wizara ya Maji kwa mwaka 2023-2024, ambapo amesema hali ya upatikanaji ya huduma ya maji vijijini imeongezeka kutoka wastani wa asilimia 74.5 mwezi Disemba mwaka 2021 hadi kufikia wastani wa asilimia 77 mwezi Disemba mwaka 2022. Juma Aweso amesema lengo la serikali ni kupatia wananchi waishio vijijini huduma ya maji safi na salama kufikia hadi asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Katika kutimiza lengo hilo, serikali imeendelea na kujenga, kukarabati na kupanua mitandao ya kusambaza maji pamoja na kuimarisha usimamizi wa huduma ya maji. Hali ya upatikanaji ya huduma wa maji safi vijijini imeongezeka kutoka wastani wa asilimia 74.5 mwezi Disemba mwaka 2021 hadi kufikia wastani wa asilimia 77 mwezi Disemba mwaka 2022. Kiwango kilichoongezeka kimetokana na kukamilika kwa utekelezaji wa miradi 586 yenye vituo 5748 vya kuchotea maji vilivyofaidisha wananchi wapatao 442,000 kwenye vijiji vya Kaswenge na Ilitilima pamoja na vijiji 1293 vyote kwa ujumla. Hali hiyo inafanya jumla ya wananchi wa vijijini wapatao huduma ya maji kuongezeka. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa maji Juma Aweso amewasilisha bungeni makadirio ya mapato ya matumizi ya fedha Wizara ya Maji kwa mwaka 2023-2024, ambapo amesema hadi upatikanaji wa huduma ya maji safi vijijini imeongezeka kutoka wastani wa asilimia 74.5 mwezi Disemba mwaka 2021 na kufikia wastani wa asilimia 77 mwezi Disemba mwaka 2022.